There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Sasa ni masaa ya kurogwa na kurogana, na ni lazima uweze kuthibitisha kama kweli umerogwa ukarogeka ama ulirogwa na hukurogeka. Hey, hey. Kama mimi hapa ama ya mwenyewe, mimi hata kama wamerogana, mimi sijarogeka. Anyway, good people, mumeshinda namna gani? Unajua sometimes vitu zingine mimi huwa nasikia kama zinanichekesha, maana nimekaa kwa muda bila kuzungumzia hili, lakini saa hii nimeona imebidi wacha nilizungumzie tu, maanake it's as if you ambayo unaangalia, hata mimi, sisi sote tumerogwa. Sometimes warogi wako very funny, warogi wako very funny, warogi wako very funny. Lakini hapa sasa ndio inafika mpaka ninaanza kuconfirm there are some things which are not going okay, ambazo sitazungumzia saa hii, tutazungumzia on another video. Lakini kwa sasa hivi, maana Bravo wamezungumza tangu juzi. By the way, kila wakikutana wana insist on that. Make sure tumeroga hao mafans, tumeroga hao mafans, shilingi yoyote isitoke, shilingi yoyote isitoke. Kwani wakati wanasema turoge hao mafans, to make sure that shilingi yoyote isitoke, ni nani amerogwa? Si wanamaanisha wametoroga sisi? Manake that money ambayo Senior Dave ana contribute atoi kwa mifuko yake, anatoa kwetu as fans. Sasa wanaposema waroge hapo mahali pesa zinatoka, wasifunge to a point, wanasema ati wanataka kukemea sijui ni hiyo mifuko ya hao wanaotoa eti wafilisike. Swali. So they want to tell us that venye tuko hapa tumefilisika, na kama kweli tutaonekana tumefilisika, then I will believe Mavingumu ametoroka. Lakini mimi kwanza, I personally, mimi sijarogwa. Mavingumu potelea pote. Maana even I remember very well before my Senior Bravo na timu Senior Dave watoke Kenya, already Mavingumu huyo anko ya Chambe alikuwa amesema ameroga mafans, hii that ile pesa yenye ambayo inachangwa isitoke. I was like, I was watching, monitoring closely ili niweze kuona hii uroki yenye huyu mzee anakaa kusema uroki uroki, ametaka kuwaroka aroke mafansi, eti nimewafunga pesa isitoke, eti sasa wakae maskini. Hii uroki inafanya kazi kweli? That is the question that I was asking myself. Nilikuwa nimesema huyu mroki wake na hii uroki yake haifanyi kazi, maana sikuona kama ile uroki yenye alikuwa anasema before Senior Dave watoke Kenya ilifanya kazi, maana there are some people who contributed for Senior Dave, na kama huku contribute, I'm sorry to say that, but I want to say it so. Hebu jiangalie angalie vizuri, ujioji vizuri, uone kama ni kurogwa umerogwa halafu uroki ukakushika, ama ni venye tu kuwa na pesa. Na kama hukuwa na pesa, angalia pia vizuri, ni murogi alikuroga ukasote ama ni nini kinaendelea? Uliza vizuri. Na if hayo maswali utajiuliza, if previously huku nyuma Senior Dave alipokuwa anahitaji msaada ulikuwa unatoa, lakini this time round umejipata you are not contributing. So you need to ask yourself a question. Ni ile nimependa kutotuma ama ni kurogwa nimerogwa na uroki ikanisika? Ujiulize wewe swali, si mimi, maana mimi nilichokuwa nacho nilicontribute kama kawaida, the same way I usually do.
Yes. Lakini kama kuna mtu ambaye mtindo yake imebadilika, hey, you need to ask yourself a question. Ni mimi nimerogwa? Maana kweli wale warogi wamesema wameroga mafans wa Senior Dave na wamefunga hiyo mifuko yao pesa isitoke. Ndio manake mimi ninawaambia jiulize tu swali, na ukishajiuliza swali ujiangalilie, ujidadisi dadisi kama huku contribute, ni nini kilikufanya huko contribute? Kama ni kupenda kwako na pesa unayo, ujiulize maswali mara mbili, umependa tu kwa sababu gani? Ile sababu yenye ilikufanya huku tuma ujue ni gani. Lakini kama sivyo, hey, umerogwa, umerogwa, umerogwa. I'm telling you, umerogwa. Maana ukisikia kile kitu ambacho wana insist is that tuwaroge hawa watu, tufunge hiyo pesa, wasije wakapata pesa, they contribute. By the way, I was thinking one thing because I know hii mission kama vile umeona ime delay, imeenda until this far. Juzi tulikuwa tumesikia si timu Senior Dave walikuwa wamevamiwa na walima wakafurushwa, so they were not okay. So kuna mambo hayakuenda vizuri, kuna mambo hayakuenda vizuri, meaning that by now ile pesa yenye walikuwa wamepata hakuna. Hata wamepiga piga simu kuombaomba kwa wale marafiki wao, pesa imeisha. And I know safari ya kurudi ikiwa inafanyika, Senior Dave must need a contribution. So I want to give you a challenge. I want to give you a challenge. Wewe jiguseguse tu hivi, ujiangalie, yaani useme tu, I want to contribute something and you do it. Ukipata roho yako ni ngumu, umesingiliwa. Lakini msinipige mawe, mimi msinipige mawe, na mimi si murogi na wala sicharoga mtu yeyote. Ni mambo ya Chambe na anko yake, na umeyasikia wameyazungumza na wameyasema mara si moja. Unajua hata Waswahili huwa wanasema lisemwalo lipo, kama halipo lipo njiani linakuja. Yes, lisemwalo lipo, kama halipo liko njiani linakuja. Kama umerogwa umerogeka, kama hujarogwa labda mrogi yako njiani anakuja kukuroga. Hiyo methali sijui kama mmeisikia, lakini iko hivyo, maana wamesema, na si mara ya kwanza wamesema, wamerepeat many times. Na ukumbuke hata Waswahili pia wakamalizia wakisema akufukuzaye mchana usiku atakuchoma. Huwezi ukajua hii mchana anakufanyia nini. Mchana ni hii sasa yenye anakaa kuongea ongea, wacha tuwaroge, wacha tuwaroge, wacha tufanye hivi, wacha turoge hivi, wacha tufanye hivyo. Hiyo ndio mchana ya huko kwa warogi. Sasa usiku anakuja na mambo yake, atakufunga, atakufunga, akufunge mpaka mkundu. Ndio manake mimi ninaambia Senior Dave, this mission must come to an end, because by the time Senior Dave finishing Mavingumu, it's not only Senior Dave ambaye atafunguliwa. Unaweza ukapata hata mimi nilikuwa nimefungwa in some way yenye sijaria rahisi wala sijajua, na niwe nimefunguliwa, mnione kesho na kesho kutwa nikiwa tofauti, mseme hey, Amanya, what's not happening? It's as if kuna venye umeenda mahali, kumbe sio hivyo. Ama by the way, hata unaweza ukapata hizi subscribe ambazo ninakaa kujilia wewe, mtu anaangalia asubscribe, mtu anaangalia asubscribe, kumbe amerokwa akafungwa asija akasubscribe kwenye Amanya Media. Lakini by Senior Dave going there akemea Mavingumu, pastor muombe Mavingumu kuisha, Bravo died, kila kitu irudi sawa, na mimi nipate subscribers imefika 50,000. Mtu atakaa mahali anashangaa anasema, ah, huyo ni Amanya. Eti angalia vizuri. Tena anafungua anaangalia. Ah, kweli ni Amanya. Imekuwaje?
Oyo, imekuwaje? Imekuwaje? Ni Mungu. Hapo sasa ndio tutasema kumbe. Hata mimi nitashangaa niseme wewe, kumbe nilikuwa napanua panua mdomo hapa. Oh, subscribe, oh, subscribe. Na watu hawaji. Kumbe makosa si yao, ni kufungwa na mavingumu. Ndio manake kama kuna watu ambao wanasabikia hii mission ya Senior Dave 100%, wanaoweka mkono hapo, wanaosema kila kitu cha mavingumu kiishe, ni Amanya. Kama kuna mtu mwenye ako karibu na Senior Dave hivi, mwenye anampa support 100%, ni Amanya. Because I know sio Senior Dave peke yake ata benefit. Many will benefit. Anyway, Mungu awabariki. Let's continue praying for this mission. Na tunapoendelea kuombea timu Senior Dave, usisahau pia wewe kujiombea na kuombea mafani siku wote, na mimi pia muniombee. By the way, niko kwa miguu yenu, ninaomba muniombee. Because I know hii safari, hata venye unaniona ninakuja hapa ninazungumza hivi na hapa na pale, it's not easy. Ni Mungu ametufikisha hapa. Kama umesubscribe kwa Amanya Media, umefanya mpaka saa hii tunaelekea kufika 9000 subscribers. Ni Mungu amefanya hiyo kazi yote. Mungu akubariki na Mungu akuongezee. Kama kuna mahali unasikia ugumu, ushindwe katika jina la Yesu, Mungu akuonekane kwa maisha yako. Anyway, good people, mbarikiwe. Let's meet on the next video. Na kama hujasubscribe, naomba ufanye hivyo. Mimi wacha tu niendelee kurusha mdomo. Kama Mavingumu anafanya kazi yake, hiyo ni juu yake. Mimi simuamini na anaenda kukufa.